Takriban miezi miwili baada ya vyama 12 kuvunjwa na chama cha Jubilee kuzaliwa, baraza la viongozi wake wa kitaifa limefanya kongamano lake la kwanza ambalo liliongozwa na Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto. Ikizingatiwa kuwa wawili hao ndio pekee viongozi wa kitaifa ambao wameteuliwa kukiendesha chama. Swala la orodha ya viongozi wengine 20 katika ngazi ya kitaifa na mashinani limekuwa likileta hali ya hatihati, ikikusudiwa kuwa kikao hiki kitatoa jibu. Hata hivyo, orodha hiyo ilionekana kubanwa kwa leo. Inaarifiwa kwa tetesi kuhusu iwapo magavana, wabunge, maseneta na wawakilishi wa wodi wanafaa kuongoza chama au la, bado haijazimwa. Baadhi ya wajumbe wakitaka viongozi waliochaguliwa waachwe nje, huku waliochaguliwa wakisisitiza kuwa kwenye uongozi wa chama. Isitoshe, ugavi wa nafasi hizo kwa waliovunja vyama vyao bado haujatatuliwa, na hivyo basi kuahirishwa kwa kutolewa kwa orodha ya viongozi ili kuzuia mvurugano kabla ya uchaguzi mkuu.
Siku 90, 90 days baada ya uchaguzi mkuu ujao, tutafanya uchaguzi wa chama kuanzia mashinani mpaka National Delegates Conference ichague viongozi ambao wananchi wataamua kusimamia mambo ya chama.
Kijoto cha uteuzi wa watakaowania viti mbalimbali katika uchaguzi ujao kikizidi, Jubilee imeweka mikakati ya kuzuia tetesi na kutoa hakikisho kwa watakaobwagwa kuwa hawatakosa nafasi serikalini.
Yana vile vile ya kwamba nominations ya chama ya Jubilee in the history of Kenya, it will be the first time any political party enrolls the IEBC to ensure that there is free and fair nominations in a party in Kenya.
Akichagua yule ambaye watachagua, mshikeni mkono, nyinyi wengine mkuje tufanye kazi katika makazi ni mengi. Are we together? Kuna haja ya kupigana jameni? Kuna haja ya kupigana? Si faida yetu ni tushinde na tuingie na tuchukue serikali? Na nyinyi jameni msituletee bana. Hey.
Baraza hilo la viongozi likiafikia kuwa litaendeshwa na manifesto ya maendeleo na wala si siasa za kugawanya watu.
Tunakubaliana kama wajumbe wa the First Special National Governing Council kwamba ajenda ya Jubilee itakaa barabara ya kubadilisha maisha ya Wakenya.
Magavana wetu, maseneta wetu, ma MCA wetu, ma MP wetu, viongozi wetu kule mashinani, jameni, tuamue leo ya kwamba kama wana Jubilee tumekataa kuingizwa uwanja wa matope, na sisi tutacheza mpira wetu kwa uwanja wa maendeleo.
Safari ya mwaka ujao ikipangwa kwa kuteuliwa kwa kamati itakayoendesha kampeni za Jubilee, kila eneo litakuwa na wawakilishi ambapo vyama vyote vilivyovunjwa vina wawakilishi.
Lazima tuwe na campaign team ambayo ya kitaifa, alafu tutaenda kutengeneza ingine ya kila county. Hiyo campaign team ya kitaifa ambayo itakuwa na sura ya Kenya ya kuendesha campaign ya Jubilee.
Kibarua sasa ni kuhakikisha kuwa ngome ya Jubilee iko imara mashinani ili kuweza kuhimili kishindo cha uchaguzi wa mwaka ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.